Mpendwa mtazamaji wa Africa Site Broadcast ASB TV ndani ya YouTube channel, karibu katika taarifa ya habari katika YouTube channel yako Africa Site Broadcast. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Africa Site Broadcast YouTube channel. Kwanza ni muktasari wake. Africa Site Broadcast sasa imeshatimiza viewers zaidi ya 42 na subscriber zaidi ya 1,000 na wanaendelea kuongezeka katika channel ya Africa Site. Tutapata habari nzuri zaidi hapo baadaye. Pia mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Mbeya zimeendelea kuleta madhara sehemu mbalimbali. Mfano ni katika shule ya Nzongwi Juu pale maeneo ya Ituha, ambapo mvua zimesababisha maafa ya kunyesha kubomoa mpaka jiko la kupikia chakula cha watoto wa shule. Nadhani mwandishi wetu alipita eneo la tukio, ana taarifa aliyotuandalia, hii hapa inakuja.
Ni kweli baada ya kutokea hili tukio jana la kuanguka hili jiko la shule ya msingi Nsongwi, wakati mvua inanyesha kulikuwa na watu wamesimama humu ndani na walikuwa ni wapishi ambao walikuwa wanapika humo, lakini bahati nzuri shughuli za chakula kugawa kwa wanafunzi na nini zilikuwa zimeishaisha. Kwa hiyo wao walisimama kwa ajili ya mvua. Kwa hiyo wakati linabomoka hili jengo walikuwa wako ndani. Wawili walifanikiwa kutoka kwa sababu walikuwa jumla wanne humo ndani. Wawili walifanikiwa kutoka, lakini wawili walikuwa wako ndani. Wakati linadondoka hili jengo walikuwa wako ndani, lakini bahati nzuri walipigwa, waliumia, walikuwa na majeraha, tukafanikiwa kuwapeleka kituo cha afya na akapatiwa matibabu kwa kushirikiana na viongozi wetu wa serikali ya mtaa pamoja na kamati ya shule na uongozi mzima wa shule. Na baada ya kuwapatia kwenda kule kupata matibabu, waliweza kuruhusiwa kwenda nyumbani. Kwa hiyo mpaka sasa hali zao zinaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu ingeweza kuwa changamoto kubwa sana, lakini kwa kweli Mungu alituepusha na hali ndio kama hiyo. Na jiko letu mpaka sasa imetokea changamoto, manake jiko hamna jiko kwa shule hii. Kwa hiyo manake lazima zitumike njia jitihada za ziada ili tuhakikishe jiko linafanya nini, linarudishwa na shughuli ya chakula kwa wanafunzi zinaendelea. Nafikiri viongozi wamekaa vikao mbalimbali kuhakikisha hili jambo linaendelea na chakula kinaendelea, na zimechukuliwa jitihada za dharura kwamba mara pa kupikia kuanzia Jumatatu pamepatikana ambapo tutapikia wakati hili jiko limefanyika.
Sawa sawa.
Na leo kulikuwa na kikao cha ambacho kimemhusisha mheshimiwa diwani wa kata Ilomba na serikali ya mtaa, lakini pia na viongozi kamati ya shule wamejadili kuhusiana na hilo, kuhusiana na ujenzi wa jiko jipya ambalo litaweza kuhudumia wanafunzi. Kwa hiyo shughuli zote zitaendelea kama kawaida, swala la chakula halitokwama hilo zoezi.
Sawa sawa. Nashukuru sana mwalimu.
Asante.
Asante.
Nashukuru.
Pia katika habari zingine tuna habari za burudani ambazo kuna habari inasema kwamba video ya Loose Culture ambayo ameitoa hivi karibuni saizi imetimiza viewers zaidi ya 100, na hiyo imempa changamoto huyu msanii kwamba ataendelea kushuti video zingine na zingine kuzipitia YouTube. Pate habari zaidi kutoka kwenye video ambayo alishuti Loose Culture.
Msanii huyo wa rapa rapa, mzee wa kurapurapu, ameendelea kutamba kwamba hatoacha gemu japo life lake ndo hilo hilo. Anaendelea kusaka madini chini kwa chini, lakini hajakata tamaa kuhusu gemu lake la muziki, na hivyo anaendelea kusema ataendelea kupiga ngoma nyingi sana na za polini mpaka atakapotoboa kimaisha, na amepania kuwaburudisha mashabiki wake wote wa Afrika Mashariki na popote pale duniani.
Asanteni kwa kumfikishia watu zaidi ya 100 na anawapa hongera sana.
Pia katika habari nyingine ya michezo kuna habari inasema marapa wa 88 stendi wametamba na kusema kwamba mwaka huu ni mwaka wao, lazima wafanye audio nyingi na video nyingi kwa pamoja ili kupush game la music. Hayo yaliongelewa na rapa mmoja ambaye ni mmoja kati ya marapa ambao wanatamba pale stendi ya 88 Mbeya. Kuna rapa mmoja anaitwa kuna Cracker Man, alafu kuna Mani Bweka, Mani Wu Wu, alafu kuna Crazy One, alafu kuna Rasta Crazy. Hapo aliwawakilisha Rasta Crazy akiongelea jinsi gani wamejipanga kuliteka game la music hapa mkoani Mbeya. Tupate taarifa zaidi. Mmejipangaje pangaje marapa wa 88 mwaka huu 2026? Rasta Skills.
Kusema kweli blaza, tupo vizuri kwa sababu nikiangalia malapa wote tumepania, nikimwangalia Kreka kapania, Crazy One kapania, pamoja na Amani Bweka naye kapania kufanya kitu kizuri. Na huu mwaka kila msanii ameahidi kwamba atakuja na video kali. Masuala ya audio alishakuendaga. Sasa tutafanya audio pamoja na video. Kwa hiyo watu wakae kusubiri kitu kizuri kutoka kwa malapa wa 88. Nimekaa na Kreka ni lapa 88 kama mimi mwenyewe lapa. Ameniambia kwamba huu mwaka huu kama wa kwetu watoto wa 88. Mimi sina mengi ya kuongea. Wakae kusubiri kazi za watoto wa 88 ambao ni marapa katika mziki wa Tanzania. Ndio, yani.
Na pia huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kutoka hapa Africa Site Broadcast YouTube channel. Endelea kusubscribe channel yako, endelea kuview, endelea kulike na kushare. Asante sana.